Pindi Waislamu watakapokuwa na chuki na kinyongo baina yao kwa wao, madhara ya kwanza yanayopatikana kwa Waislamu hawa ni kutengana, ni kufarikiana baina yao, vile vile nyoyo zao zinakwenda kuharibika na kusambaratika. Watafarruquha bisababi ma tahmiluhu min ghillin wa hikdin, na kutengana na kufarikiana Waislamu hao, sababu kuu inayowapelekea ni ile chuki na kinyongo ambacho kimebebwa katika nyoyo zao. Wa hadha huwa dau alladhi hadharana nabiyuna sallallahu alayhi wasallam biqawli, na hili ndilo gonjwa ambalo kwamba, na haya ndiyo maradhi ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha kwa kupitia kauli yake pindi aliposema, dabba ilaikum daul umami qablakum, limeenea kwenu nyinyi Waislamu gonjwa la watu waliokuwa kabla yenu nyinyi, alhasadu walbaghdau. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maradhi hayo ni ile hasadi ambayo tupo nayo leo Waislamu, walbaghdau, na ile chuki ambayo tupo nayo leo Waislamu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walbaghdau hiya alhaliqatu, na chuki ndiyo kinyoleo. Yani chuki ni kama mfano wa mashine aliyokuwa nayo Muislamu, ananyoa nywele zake ama anamnyoa Muislamu mwenzake. Ama inni la aqulu tahliku ash-sha'ra. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ama mimi mtume wenu, hakika yangu mimi sisemi hiyo chuki inanyoa nywele za wanadamu au Waislamu, walakin tahliku dina, lakini chuki hiyo inakwenda kuinyoa dini. Nini maana yake? Chuki ndiyo sababu na chanzo kuisambaratisha dini yetu sisi Waislamu, na hasa chuki hii inapojengeka kwa njia ya uasabia, njia ya ukabalia, njia ya ukabila. Watu wanapokuwa na chuki ya ukabila, moja kwa moja mahala hapo, sehemu hiyo haiwezi kuwa na ushirikiano, haiwezi kuwa na umoja, haiwezi kuwa na kusaidiana, wala haiwezi kuwa na maendeleo sehemu kama hiyo. Kwa sababu gani? Sharti Muislamu yule ambaye ameibeba chuki katika moyo wake amsaidie Muislamu mwenzake, ni awe ni kabila lake, ni awe rangi yake, ni awe ni mtu wa familia yake, lakini maadamu ni Muislamu tu hawezi kumsaidia. Kwa sababu gani? Ile chuki ya ukabila ambayo ameibeba ndani ya moyo wake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi sisemi ya kwamba chuki inanyoa nywele, bali nasema chuki inasambaratisha na kuharibu Uislamu. Leo kuna sehemu nyingi zimebaki nyuma kwa sababu wale wanaongoza sehemu ile sio wazawa wa pale, sio kabila la pale, wananufaisha sehemu walizotoka, mahala walipotoka, wanafaidisha watu wao. Kwa sababu gani? Ya chuki ya ukabila ambayo imetanda ndani ya viongozi wale kwenye nyoyo zao. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, Allah jalla fi ula anasema, ya ayuha nnas, enyi watu. Kila mmoja anaingia ndani ya mwito huu. Allah anasema, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika yetu sisi tumewaumbeni nyinyi wanadamu kutokamana na maji ya manii ya mwanamume na maji ya manii ya mwanamke.
Au kwa tafsiri nyepesi kutokamana na baba Adam na mama Hawa. Kisha Allah akasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tumewajalia mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, lengo mubaguane, lengo mdharauliane. Hapana, litaarafu, ili tumjuane. Huyu ni Msomali, huyu ni Muhindi, huyu ni Muharabu, huyu ni Mdigo, huyu ni Mgiriama, huyu ni Mkamba, huyu ni Mjaluo. Litaarafu, mujuane tu. Baada ya kujuana, Allah akasema nini? Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika ya mbora wenu katika watu hao ni yule ambaye ni mcha Mungu wenu. Suratul Hujurat aya nambari ya 13. Madhara ya chuki ya ukabila ni mabaya sana katika jamii, katika Waislamu. Mwaka wa 6 wa kugura au kuhama Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa katika mji wa Madina, kulitokea tukio zito kupitia masahaba wawili. Mmoja anatokea Makkatul Mukarrama katika wale Muhajirin, na wa pili anatokea Madinatul Munawwara katika wale ambao ni Maansar. Huyu sahaba wa Maka alikuwa ni mtu wa kupenda mzaha ama mchezo, akampiga mtu wa Madina sehemu ya nyuma ya makalio yake kwa kutumia mkono au kutumia mguu kama maulama wa hadithi wanavyosema. Baada ya kupigwa yule sahaba wa Madina akawaita watu ambao ni wa Madina, enyi maansar, njooni munisaidie. Na huyu wa Maka alivyoona wa Madina anaita watu wake, na yeye akasema, enyi watu wa Maka, njooni munisaidie. Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa anasikiliza maneno yale na mwito ule, akauliza, ni kina nani mpaka leo wana chembe za ujahilia? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, da'uha fa innaha muntinatun, acheni ukabila mliokuwa nao, acheni chuki ya ubinafsi mliokuwa nayo, acheni kubaguana mlikokuwa nako. Ukabila ni uvundo unanuka. Sasa leo ndugu zangu katika imani, Waislamu tunapokuwa na chuki baina yetu, chuki ambayo ikatawaliwa na ukabila ndani yake, wallahi hatuwezi kusaidiana wala hatuwezi kushirikiana katika lolote. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 2510. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2888. Waqala al-Fudail ibn Iyad, na amesema mwanachuoni Fudail ibn Iyad, al-ghibtatu min al-iman, kutamani uwe kama fulani, hii ni katika iman. Yani mathalan umemuona Muislamu mwenzako ima ana kazi nzuri au anaishi na familia yake vizuri, ana furaha kwenye maisha yake, ukatamani na wewe uwe na furaha kama aliyokuwa nayo Muislamu mwenzako. Hii wallahi minal iman, ni katika iman wewe kutamani kuwa kama mtu fulani. Walhasadu minan nifaqi, na hasadi ni miongoni mwa unafiki. Hasad, kutamani alichokuwa nacho mwenzako kimuondokee, wallahi hii ni sehemu ya unafiki. Walmu'minu yaghbitu wala yahsudu, mu'min wa kweli ni yule ambaye anayetamani awe kama fulani, lakini kile alichokuwa nacho mwenzake kisimuondokee, kiendelee kuwepo. Lakini kila akikaa anamuomba Allah, nijalie na mimi niwe kama fulani. Walmunafiqu, na yule ambaye ni munafiq, yahsudu wala yaghbitu, kazi yake yeye ni kufanyia watu hasad. Kila neema anayoiona kwa ndugu yake Muislamu anataka ile neema ifanye nini?
Imuondokee, wala hatamani awe kama mtu fulani. Walmuminu yasturu wa yaidhu wa yansahu, mumin wa kweli ni yule ambaye ataona kasoro, aibu ya ndugu yake Muislamu, kisha akafanya nini? Yasturu, akaistiri, akaihifadhi, akailinda aibu ile. Wayaidhu, na ikiwezekana ampe mawaidha juu ya ndugu yake Muislamu kwa ile kasoro ambayo aliyoishuhudia kwake yeye. Wayansahu, na vile vile ikiwezekana ampe nasaha. Huyu ndiyo mumin. Anapomwona Muislamu mwenzake ima ameteleza akafanya madhambi ambayo ni yasiri, hakuonekana na watu wengine, ila wewe ndio umemuona. Wewe kama ni mumin watakiwa ustiri aibu ya dhambi ile, kisha mpe mawaidha, kisha mpe nasaha. Wewe ndo utakuwa mumin. Walfajiru yahtiku wa yuayiru wa yufshi, mtu muovu ni yule ambaye ameona kasoro na dhambi ya ndugu yake Muislamu, kinachofuata ni nini sasa? Anaanza kuyaharibu mazingira ya Muislamu yule. Wayuayiru, na anaanza kuitoa aibu ya Muislamu yule. Wayufshi, na anaanza kusambaza aibu ya Muislamu yule. Ukiwa na tabia hiyo, umemuona ndugu yako Muislamu ameteleza, amefanya dhambi, ukawa baada ya kumuona kuifanya ile dhambi ukaitumia kama golden chance, fursatu dhahabia, nataka kumchafua, nataka kumuharibia, ukaanza kusambaza ule uchafu, ya jamaa fulan ibnu fulan, wallahi nimemuona kafanya kadhaa wa kadhaa. Wallahi anta fajir, wewe ni muovu. Kaangalie kitabu Hilyatul Awliya li Abi Nuaim, kitabu nambari 8, ukurasa ni wa 95. Hilo lilikuwa ni dhara la kwanza ambalo linalopatikana kwa yule ambaye atakuwa na chuki na atakuwa na kinyongo na ndugu zake Waislamu.